Ziara ya kimasomo ya wanafunzi wa shule ya sekondari Ali Hassan Mwinyi nchini Afrika Kusini imetimia. Malengo na matarajio ya wanafunzi hawa yamekamilika. Wanafunzi zaidi ya 150 wa shule ya Ahmes Bagamoyo na Mbweni wameanza ziara hiyo wakiambatana na walimu na baadhi ya viongozi wa taasisi ya Global Education Link ambao ni waratibu wa ziara hii. Tayari tumetua Afrika Kusini. Hapa ni Johannesburg na sasa wanafunzi wametembelea eneo la historia ya Nelson Mandela. Tukiwa hapa wameweza kujionea sanamu la Nelson Mandela, rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini na shujaa wa mapambano ya ubaguzi wa rangi. Ni sanamu refu lenye urefu wa zaidi ya mita 9, picha inayoonyesha akiwa ameweka mkono mmoja kifuani kama ishara ya amani, umoja na kujenga maridhiano. Na kisha tukatembelea maeneo ya kihistoria kama eneo la Constitution Hill, miongoni mwa maeneo ya kihistoria lililotumika kama jela ya wafungwa enzi za ukoloni. Hii ni ziara ya kimasomo, hivyo wanafunzi wa makundi yote waliweza kufika na kujionea ana kwa ana eneo la Table Mountain, eneo la miamba mirefu lenye mawimbi makubwa ya bahari, eneo maarufu zaidi duniani, ambapo pia watalii kutoka mataifa mbalimbali hufika hapa kujionea eneo hili. Hii ni safari ya kielimu na furaha. Tukiwa hapa, michezo nayo hatukuisahau. Wanafunzi walipata fursa ya kushiriki michezo mbalimbali iliyoandaliwa maalum kwa ajili yao. Kisha tulikusanyika kwa pamoja kula na kufurahi. Ikiwa dhamira ya ziara hii ni elimu, wanafunzi wa shule ya Ahmes Mbweni nao pia walipata elimu ya kihistoria katika eneo la Cape of Good Hope, rasi maarufu iliyoleta matumaini ya kupatikana njia ya biashara nchini Afrika Kusini. Chapman's Peak ni moja ya barabara nzuri na ya kuvutia, barabara maarufu zaidi duniani, iko katikati ya Hout Bay na North Hoek. Wanafunzi wa Ahmes wakiwa hapa Afrika Kusini waliweza kufika na kujionea mandhari mazuri ya eneo hili, kupiga picha na kufurahi. Bado tuko hapa Afrika Kusini tukihitimisha ziara hii ya kimasomo ndani ya jiji hili, na kwa hakika wanafunzi wana mengi waliojifunza na watakayoendelea kujifunza. Tukiwa hapa, wanafunzi watalala wapi? Ni kujuze mzazi, wanafunzi wote wa kundi la kwanza na la pili wa Mbweni na Bagamoyo watalala katika hoteli nzuri ya Sky, hoteli yenye mazingira mazuri na usalama wa kutosha kwa mwanafunzi. Bila shaka wanafunzi watakuwa wamejifunza mengi sana kutoka hapa Afrika Kusini. Huu ni mwendelezo mzuri wa kumjengea uwezo mwanafunzi wa kielimu na kiutambuzi na kumfanya aweze kujiamini zaidi, mwendelezo wa kitaaluma na kuifanya shule kuendelea kuwa bora katika utoaji wa elimu na exposure kwa wanafunzi, kuendelea kushika nafasi ya daraja la kwanza kila mwaka. Hakika Ahmes ni shule iliyo bora.